Kama
Kama uzito wa jembe, kama uzito wa nyundo.
kama Tanzania yetu na Mama Samia tumethubutu, kazi na utu,
Tunasonga mbele.
Tembea namba 21 DJ.
Karibu sana.
Sana Chikambo
Mgombea ubunge Tunduru
Kaskazini, uzidishe dada,
Uzidishe maarifa, uwe mbunge bora kushinda wengine.
Oh, leo ni siku,
Leo ni siku tukufu tena kubwa sana, kushuhudia kampeni za CCM.
kushuhudia Lengo
Lengo ni kuwatangaza wagombea wetu. Chama cha Mapinduzi ni chama kizuri, wengine wasindikizaji wa bibi harusi.
wengine Tena kafu
Tena kafuni wabishi Chadema mashawishi.
ACT
ACT watazamaji ya bibi harusi.
CCM.
CCM ndio chama, wengine kiama.
Twende, twende na Mama Chikambo, twende.
Twende, twende Mama Chikambo, twende.
Twende, twende. Kura za maoni, kura za maoni zimepita, tuwache makambi. Makando kando,
Makando kando kusaliti chama hiyo dhambi.
Kura za maoni hakuna vingi, asiyokubali, asiyokubali kushindwa
Ilikuwa wazi, sio mshindani.
Maombi yetu, maombi yetu, viongozi wa CCM, mgombea ubunge pia na madiwani. Kura za maoni, kura za maoni zimepita, tuwache makambi. Makando kando,
Makando kando kusaliti chama hiyo dhambi.
Uchaguzi ulikuwa wazi, hakuna figisu, asiyokubali, asiyokubali
Asiyekubali kushindwa sio mshindani.
Oh, hongera,
Hongera sana Chikambo,
Bunge Tunduru Kaskazini, uzidishe,
uzidishe maarifa, uwe mbunge bora kupita wengine.
Siri moja,
Siri moja tunayokupa dada Chikambo, mambo tuliyoyapanga wana Lutete, kutaka kukuchagua tena kwa kura nyingi, sio mwingine ni wewe kipenzi cha watu.
mambo kutaka sio mwingine, Piga ua,
Piga ua garagaza, tutakubali, utashinda kwa kuombea
utashinda, upate uwaziri. Oh, siri moja wapa,
Siri moja tunayokupa dada Chikambo, mambo tuliyoyapanga
mambo wana NAMIUNGO, kutaka
kutaka kukuchagua tena kwa kura nyingi, sio mwingine ni wewe kipenzi cha watu.
sio mwingine, Piga ua,
Piga ua garagaza, tutakubali, utashinda kwa kuombea upate uwaziri.
utashinda, Lakini mwisho
Lakini mwisho anakwaya kumalizia, kuwaomba wananchi
kuwaomba bila kujali chama,
Oktoba 29 tukapige kura.
Kura yako,
Kura yako ni haki yako, usipoteze.
Chagua, diwani mbunge wa CCM, malizia
Chagua Malizia kwa Rais Dr. Samia.
Rais wetu mzuri anafanya,
Rais asiyompenda
Twende, twende na Mama Samia, twende.
Twende, twende Mama Samia, twende.
Twende, twende na dada Chikambo, twende.
Twende, twende dada Chikambo, twende.
Twende, twende na imani, basi twende.
Twende, twende mama Imani, twende.
Mwisho twakutakia siku za ni kampeni njema, kampeni njema, maisha mema, karibu tena.
Tumwombe Mungu ili tukutane tena. Mwenyezi Mungu atukubalie maombi yetu. Viongozi wote wa ngazi zote shikamaneni. Mama fanyeni mambo, leteni mambo kwa kila mtindo, bila kujali itikadi, dini, urangi. Sisi wana NAMIUNGO tunayataka maendeleo. Shikamaneni tairi tatu kama bajaji. Mama Samia mbele, Chikambo kulia, Imani Lasi kushoto, kama kawa leteni raha. Mama Samia anaupiga mwingi, kazi iendelee. Sikudhani Chikambo yuko mbele, tumchumu kidogo, tumchumu tena, waimaje, tumchumu ima inatosha. CCM oye! Asante, asante, asante. Kura za maoni, kura za maoni zimepita, tuwache makambi, makando kando, makando kando, kusali. Kura za maoni, hakuna vingi, asiyokubali, asiyokubali, kushindwa sio mshindani. Maombi yetu, viongozi wa CCM, mgombea ubunge pia na mali. Kura za maoni, kura za maoni zimepita, tuwache makambi, makando kando. Uchaguzi ulikuwa wazi, hakuna vigisu, asiyokubali, asiyokubali, kushindwa sio mshindani. Oh, hongera, hongera sana Chikambo, bunge Tunduru Kaskazini, dada uzidishe
Uzidishe maarifa, uwe mfano bora kupita wengine.
uwe siri moja,
Siri moja tunayokupa dada Chikambo, mambo tuliyoyapanga wana Lutende, kutaka kukuchagua tena kwa kura nyingi, sio mwingine ni wewe kipenzi cha watu.
mambo kutaka kwa kura nyingi, sio mwingine, sio mwingine ni wewe. Piga ua,
Piga uwagaragaza, tutakubali, utashinda kwa kuombea upate waziri.
utashinda, utashinda kwa kuombea upate uwaziri. Oh, siri moja wapa,
Siri moja tunayokupa dada Chikambo, mambo tuliyoyapanga wana Lutende, kutaka kukuchagua tena kwa kura nyingi, sio mwingine ni wewe kipenzi cha watu.
mambo tuliyoyapanga wana na miungo, kutaka kukuchagua kura nyingi, sio mwingine, piga ua,
Piga uwagaragaza, tutakubali, utashinda kwa kuombea upate waziri.
utashinda, lakini mwisho
Lakini mwisho anakwaya kumalizia, kuwaomba wananchi bila kujali chama, Oktoba 29 tukapige kura.
kuwaomba wananchi bila kujali chama. Oktoba 29 tukapige kura, kura yako
Kura yako ni haki yako, usipoteze.
chagua, chagua diwani mbunge wa CCM, malizia
Chagua diwani mbunge wa CCM, malizia kwa Rais Dr. Samia.
Rais wetu mzuri anafanya, asiyompenda
Rais wetu anafanya kazi, asiyompenda Samia katiwe akili.
twende, twende na Mama Samia, twende,
Twende, twende Mama Samia, twende.
twende, twende na dada Chikambo, twende,
Twende, twende dada Chikambo, twende.
twende, twende na Imani basi, twende, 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 twende.
Twende, twende Mama Imani, twende.
Mwisho twakutakia siku zani kampeni njema, kampeni njema, maisha mema, karibu tena. Tumwombe Mungu ili tukutane tena. Mwenyezi Mungu atukubalie maombi yetu. Viongozi wote wa ngazi zote shikamaneni. Mama fanyeni mambo, leteni mambo kwa kila mtindo, bila kujali itikadi, dini, urangi. Sisi wana NAMIUNGO tunayataka maendeleo. Shikamaneni tairi tatu kama bajaji. Mama Samia mbele, Chikambo kulia, Imani Lasi kushoto, kama kawa leteni raha. Mama Samia anaupiga mwingi, kazi iendelee. Sikudhani Chikambo yuko mbele, tumchumu kidogo, tumchumu tena, waimaje, tumchumu ima inatosha. CCM oye! Asante, asante, asante.
Shinda wapinzani wajidanganya, walio wengi ST kama Mpina, ndugu Wado na kaka Machita.
Hakuna mwenye busara.
Oh, wanadhani watashinda, wapinzani wajidanganya, walio wengi ST kama Mpina, ndugu Wado na kaka Machita.
Hakuna mwenye busara.
Oh, wapinzani wamebaki chama kuinama,
Wamebaki kuinama
kama kondoo. Kufa wapi lakini cha moto.
Cha moto atakiona.
Wapinzani wamebaki chama kuinama,
Wamebaki kuinama kama kondoo.
Kufa wapi lakini cha moto.
Cha moto atakiona.
Oh, kaka Machita.
Kuweza.
Oh, ndugu Machita.
Kuweza.
Na uongozi kazi mzito utaweza
Wapi?
Na wewe ndugu Wado, na wewe ndugu Wado, huo ubunge kazi mzito utaweza
Wapi?
Oh, Machita kama mwenyekiti,
Umeshindwa.
Machita kama mwenyekiti,
Umeshindwa.
Leo udiwani kata mzima
Utaweza wapi?
Kwani tunayo viongozi bora, tunayo wana CCM,
Tunayo viongozi bora, tunayo CCM.
Tunayo viongozi bora, tunayo CCM,
Tunayo viongozi bora, tunayo CCM.
Kwani tunayo na diwani bora, tunayo Imani Rasi,
Tunayo na diwani bora, tunayo Imani Rasi.
Kwani tunayo na mbunge bora, tunayo dada Chikambo,
Tunayo na mbunge bora, tunayo dada Chikambo.
Tunayo na rais bora, tunayo Mama Samia,
Tunayo na rais bora, tunayo Mama Samia.
Na nyinyi umoja wa vijana,
Tunawategemea.
Na nyinyi umoja wa vijana,
Tunawategemea.
29 mwezi wa 10 msituangushe. Na nyinyi akina mama,
Tunawategemea.
Oh, na nyinyi akina mama,
Tunawategemea.
29 mwezi wa 10
Akina mama msituangushe.
Oh, umoja wa wazazi, oh, umoja wa wazazi, 29 mwezi wa 10 msituangushe. Na nyinyi mabalozi, na nyinyi mabalozi, 29 mwezi wa 10 msituangushe. Oh, chama cha Michael. Washa moto baby toti, washa moto tutoke leo. Baby toti tutoke. Washa moto baby toti, washa moto tutoke leo. Baby toti tutoke. Mama Samia kiboko kiboko. Mama Samia wapinzani nayo dada Chikambo kiboko kiboko. Dada Chikambo wapinzani nayo Imani Rasi kiboko kiboko. Imani Rasi wapinzani. Washa moto, washa moto, washa moto, washa moto. CCM oye!
Jambo la muhimu kwetu sisi wana miungo, tuwe makini katika kupiga kura, Chague, chagua wenyewe. Wenyewe waadilifu tena wachapakazi, wasijichague chague kweli ndugu, wawe waadilifu tena wachapakazi, wasijichague chagua wenyewe. Mafisadi tumewachoka, tumewachoka, hawana nafasi. Kweli rushwa tumewachoka, tumewachoka, hawana nafasi. Sikudhani, sikudhani Chikambo, Chikambo, peperusha bendera. Imani, imani Shaibu, kweli peperusha bendera. Samia, Samia Suluhu, mama yangu peperusha bendera. Mafisadi tumewachoka, tumewachoka, hawana nafasi. Kweli tumewachoka, hawana nafasi. Sikudhani, sikudhani Chikambo, Chikambo, peperusha bendera. Imani, imani yenu, kweli peperusha bendera. Samia, Samia Suluhu, mama yangu peperusha bendera. Wananchi msidanganyike na wala msitikisike. Twende kazi, sikutani Chikambo, Chikambo, kura yangu nakupa. Imani, imani Shaibu, kaka yangu, kura yangu nakupa. Samia, Samia Suluhu, mama, kura yangu nakupa. Mafisadi tumewachoka, tumewachoka kweli jamaa, tumewachoka kweli. Sikudhani Chikambo, Chikambo, peperusha bendera. Imani, imani Shaibu, kweli kaka, peperusha bendera. Samia mama, mama yangu, peperusha bendera. CCM oye! Asanteni sana.
Asante. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Hapo vipi? Tusikuzani Yasin Chikambo, lakini kama Chama cha Mapinduzi pia tumekuja kuwaombeni ndugu wananchi wana Miungo kwa heshima kubwa na unyenyekevu. Tunaomba tarehe 29 mpigieni kura za heshima.
Na ndugu viongozi mlioko hapa, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Ndugu zangu, kama alivyosema katibu wetu uenezi, nijitambulishe kwenu.
Mimi ndiye mume wa mgombea wenu ubunge wa jimbo hili la Tunduru Kaskazini, Sikudhani Yasini Chikambo. Nimesimama mbele yenu ili kuja kuwaambieni, lakini pia kuwakabidhini nyie kwamba huyu Sikudhani Yasini Chikambo anapokuwa mbunge sio wa mimi tena, na wakabidhini nyie ili muweze kumtumia katika shughuli za maendeleo kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. CCM oye! Na ndugu zangu, nataka kuwaambieni kwamba hii nafasi anayetaka ukiomba au aliyoiomba ni nafasi nzito, inahitaji kupata mume mwenye utulivu, mume asiyekuwa na wivu wivu. CCM oye! Maana ukiwa na wivu wivu atashindwa kufanya kazi. Akienda Dodoma na mimi asubuhi namfuata, atafanya kazi huyo? Akienda Namiungo mimi namfuata, atafanya kazi huyo? Mimi leo nimekuja kuwakabidhi nyie, mnampokea mumpokei? Pigieni simu muda wote bila kujali muda, saa 8 usiku, saa 11, wewe piga simu tu. Lakini pia karibuni sana nyumbani. Nyumbani kwetu sisi hatufugi mbwa wala hatuna mlinzi wa kusema atakuuliza unatoka wapi. Sisi kwetu tutakukaribisha, na wewe ukifika pale mimi nitakusalimia tu, mimi naenda zangu, wewe unaendelea kuteta na mbunge wako. Sikudhani wewe. Maana nafasi za uongozi hizi, sisemi kwamba mtu kama hana mume hawezi kufanya kazi vizuri, hapana. Lakini kazi za uongozi, moja ya kipimo ni utulivu. Kuna watu wanakuja hapo kuwadanganya, lakini hamjui hata historia yao. Ndio maana mie nalazimika kuja kutembea katika msafara huu wa kampeni. Vijana wamezungumza hapa na kiongozi wetu huyu amesema. Tumekuja hapa kuja kuwaombea. Chagueni wagombea wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Maana nimetoa kofia usije ukafikiri mbunge hajaopoa. Wanasema mtu kwanza, chama baadaye. Hao wanawadanganyeni. Hao wanawadanganyeni. Chama cha Mapinduzi na vyama vingine vina sera. Kuna watu wanagombea nafasi hizi, hata mgombea urais hana, ndio maana hana hata ilani. Hivi shehe au padre kama hana Biblia, hana Qur'ani, hana msahafu, huyo ni shehe? Kwa hiyo wanakuja kuwadanganyeni kwamba mimi nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki. Huo ni uongo. Hapa ahadi inayotumika ni ya chama, na chama ni ilani. Mbunge atakuja hapa atasema mimi na ilani hii. Diwani atakuja hapa atasema mimi na ilani hii. Wao wahuni wakija hapa kazi yao kusema tu Namiungo mna shida ya maji, mimi nitaweka maji, hana hata shilingi. Acheni masiara. Uchaguzi unagusa maisha yetu. Uchaguzi sio ushabiki wa mpira. Uchaguzi sio ushabiki wa Simba na Yanga, kwamba Yanga akimfunga Simba mara 20 basi yani kwa imeisha. Wewe utalia leo asubuhi imeisha. Lakini uchaguzi ukifanya makosa adhabu yake ni miaka 5. Miaka 5 ni mingi sana. Wananchi wa Namiungo mna kila sababu ya kushukuru Chama cha Mapinduzi. Haikuwa hivi Namiungo. Kuna siku mimi nilihutubia mkutano hapa, hata simu zilikuwa bado. Leo Namiungo ni mjini. Uongo kweli? Kwa hiyo watu wa Namiungo sio watu wa kudanganyika. Na waombeni sana. Mimi nimefika hapa kwa ajili ya kuwatambulisha. Mimi ndio Buruhani Nakanje, mke wangu Sikudhani Yasini Chikambo. Mchagueni, mchagueni Samia, mchagueni kijana wetu huyu Imani, ana uwezo mkubwa. CCM oye! Na mimi
Tunduru oye! Wakina baba zangu oye! Wakina mama oye! Mabinti wetu wa kike oye! Vijana wetu wa kiume oye!
Kama kubwa, ndugu zetu wananchi wa kata ya Namiungo, niko mbele yenu hapa kwa ajili ya kuomba kura za Chama cha Mapinduzi. Tunduru oye! Namiungo oye! Kule nyuma oye! Ndugu zangu, tunaona Namiungo hii imebadilika sana sana ukilinganisha na miaka miwili mitatu iliyopita, maendeleo ni makubwa mno. Uongo kweli? Tunaona miradi mingi inatekelezwa, miradi ya shule, miradi ya barabara, miradi ya zahanati, miradi ya maji na miradi mingine mingi inaendelea. CCM oye! Hiyo ndiyo kazi ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kilikuwa kazini, lakini tunaomba tena ridhaa ya kuendelea kuitumikia jamii yetu, kuwatumikia wananchi wetu wa Tanzania, wananchi wa mkoa wa Ruvuma, wananchi wa Tunduru, wananchi wa jimbo la Tunduru Kaskazini, hususan kata ya Namiungo. Namiungo oye! Namiungo oye! Ndugu zangu, hatuna muda wa kupoteza. Tunawaomba sana sana sana. Sisi tumekusanyika hapa kwa ajili ya lengo moja tu, kwa ajili ya kuomba kura siku ya tarehe 29 mwezi huu. Asubuhi mapema saa 1 toka nyumbani, baba mama, kijana wako wa kiume, kijana wako wa kike wenye umri wa kwenda kupiga kura, tunaomba tuende kwenye vituo vya kupiga kura kwa ajili ya kukichagua Chama cha Mapinduzi, kumchagua Mheshimiwa Rais mtarajiwa, daktari wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Tunduru oye! Namiungo oye! Tukamchague mbunge wetu mtarajiwa wa bunge wa jimbo la Tunduru Kaskazini, dada yetu mpendwa wetu, mtoto wetu Sikudhani Yasin Chikambo. Tunduru oye! Tukamchague kaka yetu wa kata ya Namiungo, kaka yetu Imani, ili awe diwani wa kata ya Namiungo. Namiungo oye! Kwa heshima kubwa ninawaomba, tukiwachagua viongozi hawa watashirikiana na sisi wabunge wa viti maalumu ili kuweza kusukuma maendeleo ya mkoa wetu wa Ruvuma. Mimi hapa siwezi kuwa mbunge bila kuteuliwa, bila kuchaguliwa hawa ndugu zangu. Tunduru oye! Wangapi wananipenda jamani kwa muonekano tu? Punga mkono, punga mkono, punga mkono. Wangapi wananipenda Mariam Nyoka? Kama mnanipenda mimi, naomba mkanichagulie Chama cha Mapinduzi. Asante. Kama mnanipenda ndugu zangu, naomba tukachague Chama cha Mapinduzi, tukamchague Mheshimiwa Rais wetu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan, tukamchague mbunge wetu wa jimbo la Tunduru Kaskazini, dada yetu mpendwa Sikudhani Yasin Chikambo, tukawachague madiwani wetu wa Chama cha Mapinduzi akiwemo kaka yetu Imani ili awe diwani wa kata ya Namiungo. Namiungo oye! Namiungo oye! Tumesikia maneno mengi kuhusu wanaopita pita. Naomba tuone tulikotoka, tuliko na tunakoelekea. Ninaomba sana ndugu zangu, tukipe kura chama chetu cha Mapinduzi. Napiga goti hili, napiga goti hili kwa ajili ya kuomba kura kwa chama chetu cha Mapinduzi. Ninaomba tukawachague viongozi hawa ili waweze kutuwakilisha, ili waweze kuleta maendeleo, ili tuweze kulisongesha gurudumu la maendeleo ya jimbo la Tunduru Kaskazini, maendeleo ya mkoa wa Ruvuma, maendeleo ya Tanzania. Tanzania oye! Tunduru oye! Ruvuma oye! Namiungo moto!
Moto si.
Bora isiye na vijimambo, penda maendeleo yuko hapa, kiongozi bora tena wasio na shaka. Mimi namshukuru Mungu kwa kutupa baraka na kiongozi kama huyu, sasa wapi tutampata?
Namiungo safi! Wakina mama tunaweza, tuwezi?
Jimbo letu la Tunduru Kaskazini kupitia Chama cha Mapinduzi. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutukutanisha hapa. Pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu, naomba sana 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 niwashukuru nyie wananchi wa hapa Namiungo. Kwa kweli kama alivyosema Imani, ukiwa pembeni unachokisikia na ni tofauti na uhalisia wake. Tumekuja hapa toka saa 8, nyie mmesimama mkiwa mnatusubiri sisi. Ninaamini mna lengo kubwa la kutaka kusikia sera za Chama cha Mapinduzi, lakini kutusikia sisi wagombea tunaotokana na CCM, kwa kweli nasema asante sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Lakini naomba pia niwashukuru wanakwaya, wameimba vizuri. Jamani, tumepita kote, lakini sio kwaya za hapa. Sio tu kuimba, lakini ujumbe wenu ni kama maagizo kwetu sisi viongozi watarajiwa. Naomba niwaambie tunakwenda kusimamia yale ambayo mmeyasema. Asanteni sana na Mungu awabariki. Ndugu zangu, viongozi wenzangu wamesema kwamba sisi leo tuko mbele yenu kuja kuomba ridhaa yenu nyinyi wananchi na wanachama wa vyama vyote kuendelea kuamini viongozi wanaotokana na CCM. Mtoe kura nyingi kwa mheshimiwa diwani, na mimi nimefurahi sana, diwani amejieleza vizuri sana. Lakini pia mtoe kura nyingi kwangu mimi mbunge wenu mtarajiwa Sikudhani Yasini Chikambo. Lakini mtoe kura nyingi kwa mama yetu kipenzi, mama yetu Mama Samia. CCM safi! Ndugu zangu, sisi kwa utaratibu wa chama chetu, baada ya kura za maoni na vikao vyote vikaniteua, yatatekelezwa na serikali ya CCM kwa wananchi wake. Niwaombe ndugu zangu, ilani yetu sisi imeeleza mambo mbalimbali, imeeleza miradi mbalimbali ambayo itatekelezwa na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini ninafahamu sana kwenye kata yetu sisi, na kwa mujibu wa utaratibu wetu kupitia wizara yetu ya afya, kila kijiji kinatakiwa kiwe na zahanati, lakini kila kata inatakiwa iwe na kituo cha afya. Bahati nzuri na bahati njema, na kwa kuondoa kiu yenu wananchi wa kata hii ya Namiungo, serikali imetambua, imeweka kupitia ilani yetu ujenzi wa kituo cha afya kupitia kata yetu. Jambo hili sio jambo dogo. Tunapozungumza kituo cha afya, maana yake tunazungumza afya za watu. Na mimi nafahamu mtu anapopata tatizo la kiafya anatakiwa aende akatibiwe. Lakini zaidi ya yote, vituo ambavyo vinakwenda kujengwa katika wakati huu ni vituo ambavyo vimeboreshwa. Hata ikitokea mama mjamzito ameshindwa kujifungua, basi vituo vile vinakuwa na huduma ya dharura ili kumwezesha mama kupata huduma ya dharura. CCM safi! CCM safi! Namiungo safi! Lakini leo mbele yenu naomba niseme maneno machache sana. Imani amesema hawezi kuahidi. Amesema hawezi kuahidi, ametamani tu apate kula, lakini aende akatekeleze. Lakini mimi natoa ahadi mbele yenu kama mbunge wenu mtarajiwa, lakini kutokana na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, ninayo habari kama ndugu yenu, kama mwanatunduru mwenzenu, lakini kama mwana Namiungo mwenzenu, kwamba sisi katika eneo letu hili tuna shida ya upatikanaji wa maji. Uongo kweli? Na ninapozungumza maji, nafahamu wahangaikaji wakubwa wa masuala ya maji ni sisi wakina mama. Wakati mwingine unaacha kitanda unaenda kuhangaikia maji. Nalifahamu hilo na ninafahamu kwamba hapa kulichimbwa kisima na wenzetu wa mission, lakini mimi maji ninayozungumza ni maji yale ambayo yatatokana na serikali, tuje tuchimbe visima. Na bahati nzuri ziko taasisi kama hivyo mission, taasisi za kidini, wako ambao wanatoa msaada Wa kuchimba visima. Kwa hiyo jambo hili nina uhakika nalo, na miaka 5 nafahamu miaka 5 sio mingi katika uzima. Kwa hiyo ninachokisema ndugu zangu, wakina mama wenzangu, natambua kila mmoja anahitaji maji. Hata tukiulizana hapa, ukamgeukia mwenzio ukimuuliza kuhusu maji, hakuna mtu ambaye hajatumia maji hata kwa siku ya leo. Kama ukutumia maji kwa ajili ya kuchukua udhu, lakini umetumia maji kwa kupika chai, umetumia maji kwa kupika chakula, umetumia maji kwa kufua nguo. Hii ninataka kuonyesha kwamba maji ni muhimu, na sio maji tu yanayotakiwa, maji safi na salama. CCM safi! Lakini jambo jingine ambalo naweza kulizungumza hapa ni swala la uwepo wa soko. Namiungo ni eneo kubwa sana. Hata akija mgeni atatamani kuuliza soko liko wapi, soko ambalo liko rasmi. Leo ukienda Mchoteka kule ndani utakuta kuna soko, ukiuliza watu watakwambia nenda sokoni. Ukienda Nalasi watakwambia nenda sokoni. Lakini hapa Namiungo ni sehemu muhimu sana, tunatakiwa tupate eneo la kujenga soko. Na nasema hivyo kwa sababu nafahamu eneo hili, kijiji hiki kina wajasiriamali wengi sana, ukiacha hawa maduka, lakini wako akina mama ambao wanafanya biashara ndogo ndogo. Ni vizuri tupate eneo ambalo tutakwenda kufanya biashara zetu, lakini kwa kupata soko tutaweza pia kupata hata ushuru wa kijiji chetu kwa ajili ya maendeleo ya kijiji chetu. CCM safi! Namiungo safi! Wakina mama tunaweza, tuwezi? Lakini jambo nyingine ambalo nataka nilizungumze ni swala la umeme. Tunashukuru serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi, tumepata umeme kwenye vijiji, na hii ni vijiji vyote vimepata umeme, lakini kilichobaki ni umeme kufika kwenye vitongoji. Na kama wale ambao wanafuatilia hotuba ya mama yetu Mama Samia, amekuwa akisema kwamba wakati huu ni wakati ambao tunategemea kufikisha umeme kwenye vitongoji. CCM safi! Wakina mama tunaweza, tuwezi? Lakini la mwisho naomba nilizungumze, nafahamu yako mambo mengi ambayo sisi mkishatuchagua tutakuja hapa na tutaona vipaumbele vyetu ni nini. Lakini naomba nizungumze swala la mikopo ya wajasiriamali. Kadewele kada wetu alikuja amesema kwa upande wa vijana, lakini mikopo ya 10% ambayo inatengwa kupitia bajeti ya halmashauri, kuna 4% ya kina mama, 4% vijana. Na mimi nakwenda kushauri baadhi ya changamoto ambazo zipo ziondolewe ili tuwasaidie wakina mama wapate mikopo. Mimi kwangu nafahamu ukimwezesha mwanamke ni umeiwezesha familia, kwa sababu hata kunapotokea matatizo kwenye familia zetu, iwe kwa mtoto wa kike au mtoto wa kiume, anakuwa wa kwanza kwenda kwa mama kueleza shida zake. Uongo kweli? CCM safi! Lakini naomba niwaambie ndugu zangu, ninafahamu sisi wilaya ya Tunduru, sisi pia ni wakulima, tunalima kilimo chetu cha biashara, lakini tunalima kilimo kwa ajili ya chakula. Nafahamu ziko changamoto mbalimbali ambapo tunatakiwa sisi kama wasimamizi wenu, kama viongozi wenu, tuende tukasimamie kuondoa changamoto. Lakini kipekee hata alipokuja Mama Samia, mimi nilimpongeza na nilimshukuru kwa ajili ya kupata salfa. Lakini kwa wale ambao wanafahamu, wale wakulima wa huko nyuma wanajua hata kule nyuma kulikuwa na shida hata ya upatikanaji wa mbolea, na lengo la serikali, hata siku ile nilisema mbele ya rais, tupate serikali kama unavyotaka kupata soda. Lakini wale wabaya wakageuza tofauti kwamba unapotaka soda utakwenda dukani utapata kinywaji unachokitaka, lakini leo ukitaka mbolea unapata mbolea yoyote. Ukitaka ICA unaipata, ukitaka minjingu unapata, lakini ukitaka urea unapata. Ndio lengo la serikali. Naomba niwahakikishieni kama mwananchi wa Tunduru, lakini kama mwanamke na kama kiongozi, tunakwenda kuyasimamia hayo, kuhakikisha changamoto zote zinazowagusa wakulima tunaziondoa. CCM safi! Lakini jimbo letu, naomba niwaambie, najua eneo la kwenda kutafuta maji, najua eneo la kwenda kutafuta zahanati, najua eneo la kwenda kuomba shule.
Jukumu lenu nyie ni kuamini Chama cha Mapinduzi na sisi wagombea wenu ili tushinde kwa kishindo. CCM safi! NAMIUNGO safi! Lakini naomba niwaambie kwamba mmemchagua hapa ni shawishi. Mimi nakwenda kuwa shawishi wenu, nakwenda kupambana kule kuhakikisha miradi yote inayotaka ifike kwenye eneo letu inafika. Na kote nilikopita niliwauliza hivi, hata ukitoka leo ukaenda Mnazi Mmoja, umeenda kwenye shughuli, kama una shawishi mwema utapata chakula kweli? Ukimpa uongozi mwanamke, mwanamke anakuwa muoga, anatamani kila alichokipata aaminiwe. Uongo kweli? Lakini hata mkifuatilia majimbo ambayo yameshikwa na wakina mama wanafanya vizuri sana. Niwaombe sana sana wakina mama, wakina baba, nendeni mkatoe kura nyingi kwa Chama cha Mapinduzi. Na hapa naomba nipige magoti. Kina mama safi, magoti haya kwa ajili ya wakina baba. Kama nilivyosema toka tumeanza uhuru, hatujawahi kupata mgombea mwanamke. Mimi nitakuwa wa kwanza mgombea mwanamke. Naomba niwahakikishieni nitakwenda kusimamia vizuri. Niwaombe akina mama mkaombe kura kwa akina baba siku ya tarehe 29, mkatoe kura nyingi sana kwa Mheshimiwa Imani. Bahati nzuri Imani mimi ninamfahamu na ninaomba niwahakikishieni kwamba Imani nakwenda kumshika mkono ili shida zetu zote tuzitatue. Na bahati nzuri Imani mimi nilifanya naye kazi nikiwa mbunge wa viti maalum na yeye akiwa. Umeona eh? Hao wajuu wote kuna namba 1 na namba 2, hao ni walinzi wangu. Unajua ukiwa kiongozi ni walinzi wa mimi Sikudhani. Nendeni mkatoe kura nyingi kwa Sikudhani, mkatiki tena, inaonekana kabisa hapo chata ya kijani. CCM safi. Lakini ninayo karatasi nyingine ya Mheshimiwa Rais. Kama nilivyosema, hao wote wamegombea, lakini si mnaona hapo juu kuna Daktari Samia Suluhu Hassan, upande wa kushoto wake yupo Dr. Emmanuel Nchimbi, makamu wa rais. Na kwa faida jamani, Mama Samia ametufanyia kitu kizuri sana katika mkoa wetu. Mama Samia amemchagua ndugu yetu Emmanuel Nchimbi kutoka Songea kuwa mgombea mwenza wa urais. Maana yake Ikulu namba 2 itakuwa mkoa wa Ruvuma. Naomba msiende kuhangaika na jambo lingine. Unapompata Samia umempata na Nchimbi. Bahati nzuri mimi Nchimbi ni kaka yangu wa karibu.